Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndani ya chama cha wananchi CUF kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu hivi kidogo, na mwisho wa siku mgogoro huo ulifikia tamati pale ambapo mahakama kuu ilipoamuru kwamba Profesa Ibrahim Lipumba ndiye mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF, na kisha muda mfupi baadaye siku hiyo hiyo aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho anaitwa Maalim Seif Sharif Hamad akatangaza kwenda zake chama cha ACT-Wazalendo na akaiacha CUF salama salmini. Sasa sikia nikwambie rafiki yangu, kuna kitu ambacho kinafanya hii CUF ya iliyokuwa CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad na CUF ya Profesa Ibrahim Lipumba kuendelea kuwa kama na mahusiano fulani. Kwa nini? Kuna wale wabunge ambao walikuwa wanamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad ambao ni wabunge mpaka sasa hivi wanaingia bungeni pale mjini Dodoma na bado ni wabunge. Na mwenye mamlaka sasa na wao ni huyu anaitwa Profesa Ibrahim Lipumba. Na Profesa Ibrahim Lipumba bado hajasema chochote kuhusiana na wabunge hao kwa maana ya kuwatumbua au namna gani vipi. Na mwisho wa siku kama if Profesa Ibrahim Lipumba ataamua kuwaondoa kwenye nafasi yao kuwavua wanachama, automatically wanakuwa wamekosa ubunge, na watakapokosa ubunge manake ruzuku Profesa Ibrahim Lipumba hataipata tena. Kwa hiyo wako dilema, wako njia panda, kwamba waende upande wa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ameenda ACT-Wazalendo wakose ubunge, au wabaki na Profesa Ibrahim Lipumba waendelee kushikilia ubunge wao. Kwa hiyo iko hivyo kama ilivyo. Kuna mbunge mmoja anaitwa Yusufu Salimu Hussein, yeye ndiye nataka nikuletee taarifa yake. Ni mbunge wa jimbo la Chambani, visiwani Zanzibar pale. Anasema hahofii kufukuzwa na kwamba haipo tayari kubaki chama cha wananchi CUF. Hussein ametoa kauli hiyo licha ya kuwako kwa wito uliotolewa na Khalifa Selemani Halfa, katibu mkuu wa CUF, kwamba wabunge wa chama hicho waliowatusi viongozi wao waende kuungana ili wasifukuzwe. Mbunge huyo amesema kuwa nakwenda kujiunga na chama cha ACT-Wazalendo kwa kuwa hana sababu ya kubaki CUF, na kwamba chama cha CUF kimepoteza uhai wake, kwani kinachofanya kimepumua kwa miaka 15 kabla ya uchaguzi mkuu ujao ni viruzuku tu. CUF imekufa, haipo. Wewe unaiona CUF itadumu labda kwa sababu hivi viruzuku kwa huu mwaka mmoja na nusu uliobakia na uhai wa bunge. Baada ya hapo CUF haipo, amesema mbunge huyo alipozungumza. Amesema Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho ameondoka na wanachama wake, jambo ambalo limeathiri CUF kwa kiwango kikubwa. Akizungumza kwenye mahojiano hayo, Hussein anasema Maalim Seif ametoka kwa watu wanaosimama naye wametoka, na kwamba kwa kuwa CUF hakina pumzi tena, anasubiri muda wa kwenda kujiunga na ACT-Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, na kwamba ndiyo mbadala wa CUF. Msimamo wangu unaeleweka na upo wazi kabisa. Mimi ni mbunge wa CUF kwa sasa, lakini sibaki CUF na kwenda zangu ACT-Wazalendo. Kama nitamaliza kipindi hiki sawa, na kama sintomaliza sawa, lakini nakwenda ACT-Wazalendo. Wala sitafuni maneno katika hilo. Nasisitiza nakwenda ACT-Wazalendo, huko ndiko kuliko shusha tanga pandisha tanga, safari iendelee. Hussein amesema kwa sasa anaendelea kubaki CUF kwa kuwa wananchi wamemchagua kupitia chama hicho ili kuwakilisha kero zao bungeni na si vinginevyo. Mimi ni mbunge kwa sasa kwa kuwa wananchi wamenichagua, lakini nikiambiwa leo ondoka, basi naondoka, wala sina tatizo kabisa. Amesema kwamba mara kadhaa CUF ilikuwa ikipiga kelele kwamba Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake wamekuwa wakipanga kukiua chama chao. Hii tumesema sana. Sasa kama chama ni jina sawa, lakini CUF bali ni wanachama, ndio wanachama wanaondoka CUF. Ka chama si watu, chama si jina, anasema na kuongeza Maalim katoka na watu wote wametoka. Sasa wao wanahangaika tu, si walitaka chama, wameachiwa chama. Sasa kwa nini wanababaika? Mbunge huyo wa Chambani anasema kwamba uchaguzi ujao, kama uchaguzi utakuwa huru na haki, ACT-Wazalendo inaweza kupata wabunge zaidi ya 30 visiwani Zanzibar. Si kwa ACT-Wazalendo, chama chochote kinachoamua kwenda, sisi tumesema wanataka kukifuta chama cha ACT-Wazalendo wakifute, amesema mbunge huyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.